Thank you so much, Ken Gashui, for that. Now, from Baringo County, I want us to come to Thika, where pressure is mounting on the police to arrest the perpetrators of the skirmishes in Kiganjo village in Thika, which claimed the life of a bodaboda rider. More than 3 days since the incident happened, authorities are yet to make any arrests, with the regional DCI boss saying they're still piecing together crucial information. As reports by Francis Ode, this happens as Kiambu Governor Kimani Wamatangi claims the May 17th incident is part of an ongoing plot by lawmakers targeting his political career.
The 26-year-old was shot from the back, with the gunshot destroying lung, resulting in excessive bleeding.
Kulingana na daktari na ametuambia alipigwa risasi kutoka upande wa nyuma ikatokezea upande wa mbele, na alipigwa hapa chini ya mkono hapa chini, alafu ikatokea hapa kwenye kifua kwenye upande wa left.
The report further reveals that Nduati was shot at from a distance of about 15 meters. Despite the incident happening more than 3 days ago, no arrests have been made yet, with pressure now piling on the police to arrest the perpetrators of the skirmishes and the killers of the bodaboda rider. Nduati's family has expressed contentment with the report, but urged the government to book the persons behind their son's death.
Kwa hisani ya wale watu ambao wangetaka kutusaidia, wanaweza kuja kutushikilia.
Sasa kutoka sasa tunataka kuanzisha hiyo mambo ya mazishi ya mtoto na tuna anything.
At the same time, a section of bodaboda operators within Thika marched towards Thika police station, demanding justice for Nduati, whom they claim was a peaceful man.
Sisi wana bodaboda Kiganjo tuna uchungu sana, na Kenya tunataka ni haki itendekeze.
The operators have vowed not to bury him until the perpetrators of the crime are brought to book.
Hatuwezi kubali kila muda tunapoteza wandugu zetu na vijana wetu kiholela wakiuliwa na wanasiasa na wawekwi ndani.
Inspector General, sisi kama hutaki tufanye maandamano kwa sababu ya hiyo matendo, tunataka kufikia usiku wa leo tusikie huyu amekamatwa kutoka kwenye amejificha kwa hospitali.
Even as Central Kenya Region DCI boss Bethwel Waweru Oburu said detectives are piecing together the required information before any arrest can be made.
Wawe watulivu, waendelee kudumisha amani, kwa sababu hii timu ambayo inachunguza hii kisa ni timu ambayo iko na wataalamu kadhaa wa hapa Thika, kutoka makao makuu ya upelelezi wa jinai na kutoka makao makuu ya upelelezi wa jinai wa mkoa wa Kati.
Meanwhile, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has claimed that the incident was a plot by a section of lawmakers in the region targeting him politically.
Sitaruhusu, sitakubali watu yangu kukuja hapa kupiga pigwa risasi kama watu hawana wenyewe. Kama ni governor mnatafuta mnikujie. Najua wamekuwa wanajaribu kunisumbua kila saa. Wamekuwa wanajaribu kuniharibia kazi mpaka kuharibu jina yetu. Wamekuwa wanaenda kila ofisi. Mimi ni wa Mungu. Najua hiyo vitu mnafanya ni mimi mnalenga. Yes. Na hiyo tutawaambia mchana. Kwa vile mlikuwa mnafikiri nitakuwa hapo hiyo Kiganjo.
Wamatangi and other leaders from the county have called on the Inspector General of Police to ensure the perpetrators of the Friday skirmishes face the full force of the law.
And we would want a public inquest into this. We have people, eyewitnesses, and we know there were attempts to even remove the bullet from the chest so that they can cover up.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.